Pasina shaka yeyote uko salama na uko vizuri. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu kutoka nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania na kwenye VPL, wale mnaofuatilia kwa kiasi kikubwa pia kuna michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ndipo ama ndiyo maana halisi ya kukujuza kunako nje ya Tanzania. Hii inasimamiwa na CAF. Simba wako kwenye ratiba zao sasa za usajili ambazo ni kwa mujibu wa taratibu za CAF, na hapa nyumbani nchini Tanzania wao wameshakwisha kufunga ile ratiba ambayo imekwisha kumalizika Januari 16, na hivyo sasa ratiba inayotazamwa ni ya Januari 31 ama mwishoni kabisa mwa mwezi huu, ambako Simba ndipo watakapoacha pamoja na timu zingine kuanza sasa kutajwa kuhusiana na wachezaji wanaowasajili kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambako wana nafasi zipatazo 10 kwenye zile 40, ambako wana wachezaji 30 nyumbani, na hivyo wanaweza kusajili wengine 10 kama watakuwa na hitaji hilo, ikiwa bado hawana kocha mpaka hivi sasa. Kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba kiungo Doxa Gikanji mwenye miaka 30 kutoka DR Congo, lakini pale DC Motema Pembe, deal done katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni moja kati ya viungo watajwao kwamba wapo kwenye moto wa hali ya juu kwa siku za hivi karibuni, lakini pia nao uzoefu mkubwa na klabu bingwa barani Afrika, na Simba wametafuta wachezaji wenye uzoefu kati ambao nimeshakuletea ripoti zao kwa siku za hivi karibuni kwamba wameungana na klabu hii hasa kwenda kuongeza nguvu kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo wapo katika hatua ya makundi na hivyo kuitafuta hatua ya robo finali. Endapo kama watafanikiwa kuwa katika nafasi ya kwanza au ya pili kwenye kundi hilo, manake moja kwa moja watatinga kunako hatua ya robo finali kama ambavyo walishiriki kufanya msimu wa 18 na 19, licha ya kwamba kunako hatua hiyo hawakufanya vizuri, lakini walitinga. Lakini hili linakuja ikiwa ni mara baada ya kupangiwa Al Ahly AS Vita kama ilivyokuwa msimu wa 18 19, lakini sasa akiongezeka Al Merrikh ya Sudan anayeonekana kuwa tishio katika kundi hilo ni Al Ahly pamoja na AS Vita, ambao Simba wanafahamu vizuri mziki wao hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kuna komedani za huko nyumbani kwao kwa maana ya viwanja vya ugenini. Kwa mujibu wa taarifa za uhakika kabisa, huyu mwamba kiungo Doxa Gikanji mwenye miaka 30 kutokea Mote DC Mapembe, yeye ndiye ambaye anatambulika na chama cha soka kama mchezaji halali wa klabu ya Simba Sports Club. Hiyo ndo taarifa ambayo nimeona ni vyema kukujuza moja kwa moja kadiri ambavyo nimeipokea ili kuwa upande wako, lakini pia kuifahamu. Wako baadhi ya wachezaji wengine ambao tayari wekundu hao wa Msimbazi Simba wameshakwisha kuwatambulisha, lakini kuhusu ni nani ambaye yuko tayari, ni huyu niliyekutajia, naye yuko tayari. Lakini kuhusiana na Lukoso ama Lokosa Junior, naye tayari ameshakwisha kutambulishwa katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, na ni bado tu kutambulishwa hadharani katika ukurasa maalum wa club ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kuhusiana pia na yale ambayo pia kwa kiasi kikubwa yanaweza kuwa sehemu ya taarifa hizi mbalimbali ni pamoja na uwezekano wa baadhi ya wachezaji wengine kuweza kutambulishwa kwa siku za hivi karibuni, na mwisho wa siku pia kuweza kuwa sehemu ya wachezaji watakaokuwa msaada katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambako mara baada ya kumalizika kwa michuano ya CHAN ratiba zingine zitaanza kuelekea. Kumbukwe CHAN inaendelea huko Cameroon, ambako kwa kiasi kikubwa pia mambo yanaenda hivyo, na ikumbukwe kwa sisi kama Tanzania tutacheza na Zambia na kuweza kupigwa bao 2-0, na hivyo tutafuata mchezo mwingine tarehe 23 ambao ratiba zitaendelea hivyo hivyo mpaka pale ambako zitakamilika na kuweza kuishia, ndipo ambako ratiba zingine na taratibu zingine zitakapoendelea hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini pia kuna komedani za kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika na mengine mbalimbali ambayo tutakuwa tukiyashuhudia hapa. Hizi ni tetesi mbalimbali ambazo tumekuwa tukizipokea hapa kila mara zinapojiri na kukufikishia kadiri ambavyo unastahili kuweza kuzipokea. Ziko taarifa mbalimbali zingine kuhusiana na tetesi, nazo pia nimekuwa nikikufahamisha kuhusiana na wachezaji kutoka hapo Kongo, wengine wakitajwa kwamba ni miongoni mwa wasajili ambazo Simba wanafikia asilimia 80-40, lakini mwisho wa siku pia tunaendelea kukujuza na kuendelea kukufahamisha kupata ukweli kuhusiana na pale ambako imeweza kufikia, lakini ukweli kuhusiana na hayo yote, na mwisho wa siku pia masuala mbalimbali yanaendelea kuwa sehemu ya changamoto mpya, lakini pia kuwa sehemu ya kile ambacho yameweza kuchukua nafasi. Lakini iko taarifa kwamba Morrison pamoja na Kahata Msimbazi hatoki mtu, kwamba awali kulikuwa kuna taarifa kwamba huenda wangetolewa kwa mkopo kwa ajili ya wachezaji wengine waliosajiliwa, lakini taarifa ninayokupa hivi sasa ni kwamba hatoki mtu, wala kubakia pale pale. Wakati Simba wakiendelea kujiimarisha, wamezidi kujiimarisha kwenye usajili mara baada ya kuweza kumchukua kiungo kutoka Kongo kwenye klabu ya DC Motema Pembe, mwingine huyu Karim Kiekie Kivudi Ntibukuka, ambaye Karim yuko Cameroon na timu yake ya taifa DR Congo kwenye mashindano ya CHAN. Kwenye mchezo huo pia ambao aliweza kucheza akiwa Dar es Salaam, alikuja hapa na alicheza, anatumia mguu wa dhahabu wa kushoto. Ni moja kati ya viungo hodari sana, akiwa amezaliwa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2002. Simba mara baada bado ipo mbioni pia kukamilisha usajili wa kitasa kutoka Zimbabwe Peter Mudua, ambaye anacheza klabu ya Highlands ambaye yuko CHAN pia, ili kuimarisha kikosi hicho, lengo likiwa ni kucheza nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tayari Simba ilishamtoa pia kiungo Lukosa Junior Lukosa kutoka Nigeria katika kujiimarisha zaidi. Kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia vizuri katika michuano hii ya CHAN, utakubaliana nami kwamba ni miongoni mwa wachezaji wanaofanya vizuri. Hao wote niliowataja wapo katika michuano hiyo ya CHAN na katika vikosi vyao wanaanza katika vikosi vya kwanza ma first 11, na hii inatengeneza uimara zaidi huko tunakoelekea. Huenda tukawa na klabu bingwa barani Afrika ambayo itakuwa ni ya moto zaidi kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao vilabu hivi vimeendelea kuwasajili na kuweza kuonesha nia juu ya wachezaji hao kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo kwa kiasi kikubwa wanaonesha uimara kwa siku za hivi karibuni. Kwa maana Simba wanasajili kwa mahususi kabisa kuweza kupambana kuhakikisha kwamba wanafika walau hatua ya nusu fainali, kwani sisi kina nani tushindwe kama Tanzania? Mataifa mbalimbali ikiwemo Misri, Al Ahly, AS Vita, imekuwa ni kawaida kabisa kufika hatua za nusu fainali, lakini mwisho wa siku sie imekuwa ni hali tete, hasa kufika kwenye makundi imekuwa ni shangwe, furaha, nderemo na vifijo ambavyo tumeviona. Lakini kutinga hatua robo finali pia tuseme ni jambo ambalo tumeshakwisha kulishuhudia. Tunataka sasa walau nusu finali ya michuano hii mikubwa kabisa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Sawa, pale Ulaya unazungumza kuhusiana na UEFA Champions League, ndio hii ambayo tunaitazamia hapa kwa upande wa bara la Afrika inayosimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika, nazungumzia CAF, na kwa kiasi kikubwa pia tukitazamia kwa jicho la ziada zaidi uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yale ambayo yamejiri, lakini pia kuweza kufahamisha kuhusiana na tetesi na mengine mbalimbali. Usajili ambao tayari wameshakwisha kutangaza rasmi ni usajili wa mchezaji Tadeo Lwanga ambaye ye yupo, Perfect Talenda Chikwende kutoka Zimbabwe na yuko hapa nyumbani nchini Tanzania, tayari ameshakwisha kutambulishwa. Hao ndio ambao wametambulishwa rasmi, lakini wale ambao wamemalizana nao yupo Lokosa Junior, yuko Mudua, nimekutajia hapo, nimekutajia Kieke miongoni mwa wachezaji ambao ni tayari, lakini Dosa Giginje mwenye miaka 30 akitokea DC Motema Pembe pale DR ya Congo, naye dili lake limemalizika na Simba wanasubiri muda tu wa kumtangaza, kwa sababu tunafahamu dirisha hili ama nafasi hiyo waliopewa na CAF inamalizika tarehe 31 Januari. Mimi naitwa Kevin Nova, kwa niaba ya wote walioandaa taarifa hii, endelea kutufuatilia moja kwa moja, acha maoni yako.